Kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliye kwenye siku zake ni haramu. Kufanya naye mulaaba inafaa, lakini hili ni sababu ya kupatikana hili. Ili tusifikie kwenye hili la pili, ndio maana Mtume alikuwa anamwamrisha mkewe ajifunge nguo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanazuoni wakatoa fiqhi kwenye hili kwamba kwenye jambo la haram lililopo mbele yako unatakiwa uweke tahadhari ili usiwe muhanga ukaliingia hilo jambo hatimaye ukamkosea Allah azza wa jalla. Huyu mkeo ni halali yako, lakini kipindi hiki umeharamishiwa kufanya naye tendo la ndoa. Bwana Mtume kachukua tahadhari, kaweka kinga. Wa hakadha, katika kila jambo la haramu unatakiwa uchukue tahadhari, hata zile sababu za kukufikisha huko ziepuke. Na ndio maana kila sababu inayopelekea kwenye haramu nayo inachukua hukumu ya kile kitu cha haramu. Katika sababu za zinaa, kumtazama mwanamke asiye halali kwako, kumsalimu kwa kumpa mkono mwanamke ambaye si halali kwako. Ndio maana unakuta sheria imeharamisha yote haya. Usimwangalie kwa jicho la matamanio mwanamke asiye halali yako, usimsalimie kwa kumpa mkono mwanamke asiye halali kwako. Kwa nini? Sababu ukiyafanya haya yote ni sababu ya kupelekea kuingia katika zinaa.